Hii message ni ya baprezida bote ba mudunia. Mi nabauliza hivi, nyinyi mumezaliwa na muko batoto, mumefika mudunia, mukikuta uongozi na nyinyi munaitika kuingia ku uongozi, munakubali uongozi ni ya mzuri kuongoza watu, lakini kuko kitu kimoja munasahabu, Eske benye mulikuta bako pambana na hiyo shida za kuongoza, eske mulikuta baliwahi zimaliza? Hapana. Nyinyi munapigania mutuongoze sie population, lakini hakuna siku mutatosha shida. Ni benye bataingiaka kuongozi kuongoza kila nchi, shida hazitatokaka. Mimi nabaletea ufahamu ya dunia nzima, mukichanga serikali yote ya dunia gisi, mie nitawaonesha gisi ya kutoa shida dunia nzima. Mutafanya namna gani? Ifo mukwe makini, ni masomo mupya. Mie niwaoneshe gisi mutatoa shida ili sisi watu yote tutoke ndani ya vita na shida yoyote, eh? Nyinyi depuis mufike mudunia hamu ya wazaka eske kukuwa na kwako na kwangu uongozi nini, ile haiko njo chanzo ya shida. Mbona tumezaliwa tuko watoto, jua nini tukwaendelesha, Manake kama vita ziko, sisi ndio tunazikubali zikuwe. Kwa nini wenye tuliwaikuta waizimaliza na sisi hatuwaizimaliza? Jua nini hatubadilishe vitu gisi tulivikuta? Manake kusikwe wa kuendelesha sikia o iko na shida, iko na njara, iko na matatizo. Jumu watu wote wenye wako mudunia, hakuna mtu mwenye unapasha sema gisi shida zitatoka. Make amekubali vyenye amekuta, jua amezaliwa ni mtoto, anakuta mamake, babake, kila kitu. Manake mie nikiviona hakuna shida, munakubali matatizo na mateso na njo furaha yenu, Sisi tunagundua kwamba venye mko ndani munaviendesha kutokujua, Hakuna masambo yoyote muko nayo, sababu ko serikali, sababu ko leta, uko muongozi unaongoza watu, sababu ko mchuruzi, sababu ko na kila kitu chako. Hauna sababu ya kweli. Me kama una vyako na kwako, uko na sababu ya kweli ya kuonesha kwamba wewe ulikia mudunia juu upeye wenzako vyenye umekuta mudunia kwa upendo, eh? Memo makuta, hiyo makuta ndina tuma munapambana, munatesana nyinyi kwa nyinyi. Kwa nini? Mi najua vyenye muko napambania, hakuna mtu mwenye tenda mubudongo na kitu. Me ni mawazo yenu inayevitimiza, inaviitika kwamba ni kweli. Ikivitika ni kweli, sisi wote tutaisha tu, Juu tumekuta kusemea shida ya nchi moya, ya nyumba moya, ya population moya, ya kimutu kibinafsi, haiseme kama umeondoa shida, wenju unaendesha shida, Watu yote wako na shida, zu shida zitoke ifo en general dunia monde nzima kuungana, mutaungana mutakata dunia hivi na hivi ili zile shida zitoke. Njo wenye niko nasemea. Kama upendi nigundua, kutokunigundua njo shida zingali zinaendelea. Ukinigundua wenye niko nasema, makuta zimetoka, mtu anakuwa kiana vyake. Tumegawanya dunia upya, dunia imekuwa ndani manyumba za mzuri tu kwa watu yote, Watu wanatembea asi wanatembelea kwenye kuko mzuri. Maana ni kusema hiyo dunia munaijenga mubaya ili watu watembelee kwenye kuko vizuri, na kwa sababu dunia ikikuwa mzuri watu hawatatembea sana, watashtuka fasi yote ni moya, eh? Maana kila mtu yetu ndani ya dunia anapenda vya mzuri. Leta munielewe, mubadilishe dunia. Depuis mupambane, amani haikuye, amani nakuya ku watu yote, na hiyo amani mutaiona macho kwa macho, itatengenezewa na nyie wote muko naona macho kwa macho. Hiyo silaha ni wazo, leta kuijenga ni wazo, kugombana ukipiga moto ni wazo, kujenga make barabara ni wazo, hiyo vyenye mnayetembelea ni wazo, na wazo ndiyo itaondoa wazo mbaya.